Wanamazingira sasa wanalalamikia mswada ulio bungeni kutaka sehemu ya kipengee cha sheria ya misitu cha mwaka 2016 kuondolewa. Kipengee hiki kinalipa nguvu shirika la misitu KFS kuhusiana na kusongeshwa kwa mipaka ya misitu nchini. Emily Chebet anaarifu zaidi.
Uamuzi wa kamati ya ratiba za bunge ya kutaka kuondolewa kwa shirika la huduma za misitu katika masuala ya mipaka ya misitu umeibua hisia. Kulingana na mashirika ya kutetea mazingira yakiongozwa na Nature Kenya, mpango huu utawapa nafasi wachache walioko mamlakani kubatilisha mipaka ya misitu.
Watu wachache wanaweza andika mabarua na si lazima wakuwe wametoka kwa hiyo Community Forest Association. Mtu tu mwenyewe mwenye anajisikia na kupata shamba ya msitu anaandika, ikifika clerk of the National Assembly huko mbungeni, wanachukuana kule, wanaenda wanapitisha.
Mbunge wa Lang'ata Nixon Korir anasema kamati ya mipango bungeni ilipewa jukumu la kuchunguza na kutatua masuala ya mipaka ya misitu kufuatia malalamishi kadhaa kutoka kwa wananchi. Kulingana nao, KFS wamekosa kuwajibika.
People were given land during the Moi era. They sold the land to other people. It is fully developed. Those people are living there are now innocent buyers who purchased the land, third buyers, fourth buyers. There's a similar petition by Sunguya. There's a similar petition by Honorable Osotsi. So the speaker forwarded these petitions and requested the House Procedure Committee that is chaired by the Deputy Speaker to look into that matter.
Mashirika ya kutetea mazingira hata hivyo yamepinga kuondolewa kwa mswada huo na kutaka Wakenya kushirikishwa katika ulinzi wa misitu.
Watu watajipatia mashamba kwa hali ambayo tumeiona kwa miaka ya zamani, tabu ambayo tulikuwa nayo katika maeneo ya Mau.
We would rather build the capacity of Kenya Forest Services if this is what is needed. We would rather as CFAs even help Kenya Forest Service. But we cannot deal with an amorphous group. We cannot deal with politicians.
Shirika la KFS limepinga kuondolewa kupitia mswada huo ambao unatarajiwa kujadiliwa bungeni siku chache zijazo, huku mashirika mengine yakijitokeza kurai wabunge kutupilia mbali mswada huo.
When a bill is being proposed and amendments are being made, it's a requirement for them to engage relevant stakeholders, including communities, extensively so that they get their views on the issue.
Kwa sasa macho ya wanamazingira yako kwa bunge kuona jinsi mswada huo utajadiliwa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.